Challenge you are going through,
Amini tu kwamba Mungu anaenda kukufungua.
believe that God is going to set you free.
Simama ule pale ase. Una shida kubwa. Karibu. Kuna roho zinakutesa.
There are spirits that are tormenting him.
Roho za ulevi zimekaa kwako kwa muda mrefu.
The spirit of drunkenness
Na hii roho imekutesa miaka nyingi.
has tormented him for a very long time.
Chanzo kuna mtu mmoja mwanamke pia.
And the source is a certain lady.
Na huyu mwanamke uliishi naye.
They lived together.
Na baadaye mliachana.
And then they left each other.
Na baada hapo imekuwa ngumu, kila mtu unakuwa naye haudumu.
Since then, He cannot sustain a relationship.
Unaweza tuambia zaidi?
Ndio, nilikuwa nakaa na kakaangu nikaachana naye, sasa hivi nakaa na dadangu.
Amekuja na nani? Kuna mtu anaweza karibu. Ni nani kwako?
Huyu ni baba mdogo wangu.
Unaweza tuambia kitu gani kile nabii anaongea?
Kweli, kwa sababu hata kipindi hicho kilipo nyuma alikuwa anaishi na mwanamke. Afu akaachana naye.
Wakaachana naye.
Ndio.
Lakini kuna uharibifu roho ya ulevi.
Kweli kabisa. Kuna saa anakuja hadi nyumbani amelewa. Alafu hawezi kula, amelala kitandani au anavua nguo kabaki tu ndani tu.
Anavua nguo.
Afu hajitambui.
La inshu mgogoro pamoja na madhabahu kwenye boma. Kuna mtu mmoja mwanamke ameharibu maisha yake. Unaweza tuambia ni ndugu yako?
Ni mdogo wangu wa mwisho baba kuzaliwa.
Ni mdogo wako wa mwisho kuzaliwa.
Na mimi ndio naishi naye maana amekataliwa na ndugu wote. Tuko saba kuzaliwa kwenye tumbo la baba yangu. Lakini mimi peke yangu ndo nimeamua tu nikae naye kwa sababu amekataliwa kwa sababu ya ulevi tu. Yaani ni mlevi, ni mlevi kiasi kwamba anaweza hata akaja amelewa akakutapikia hapo akavua hata nguo hapo ajali kama kuna watu, kuna watoto. Lakini nimeamua tu kubeba, naamini kwamba Mungu iko siku Mungu atambadilisha. Ni kweli alikuwa na mwanamke, aliwahi kuishi naye. Waliishi huko Kwembe. Na sisi yule binti alivyokuja alikuja kweli kama ni mtu wa Mungu anayesali sana. Basi tukasema basi kwa sababu amempata huyu na huyu anasali atabadilisha. Tukamnunulia vitu, tukamtolea na kodi akapanga chumba. Lakini kumbe yule binti alikuwa na act tu. Baadaye akaondoka akaenda kuishi na rafiki yake na huyu. Akamwacha. Baadaye naye huyu maisha ndo akazidi kuharibika mpaka watu huko walipokuwa wanakaa wakaanza kutupigia tena simu. Wanasema naona mmemtoa ndugu yenu kafara. Ndio mimi nikatoka nikaenda kumtafuta saa 6 za usiku ndo namrudisha nyumbani na bajaji. Hafai, ni mchafu hivyo. Baadaye tena alikuja kupata mwanamke, na huyu mwanamke sijui walivyoachana, lakini kuna mwingine tena alikuwa naye ambaye akiwa hapo kwangu ni mwana, alikuwa anasoma chuo cha urembo, akawa anamhudumia na nini, lakini sasa hivi sioni kama wanaendelea ama vipi, sijui yani.
Kwa sababu jambo ambayo imeandikwa kwake kupitia huyo mtu mwanamke ambaye aliachana, ni kwamba inakuwa ni ngumu yeye kuja kuishi na mke.
ndio baba, Naomba umsaidie baba.
She has said that she has gone through so many things.
Maana kwa kweli baba Tumehangaika naye, sio kama hatuja, yani tumejaribu, ndugu zangu wamejaribu njia mbalimbali. Amewahi kupelekwa mpaka kwa waganga. Mimi nilikuja kuambiwa tu juzi juzi, nilikuwa sijui, lakini waliamua ndugu zangu kunifunulia, akaniambia bwana tulikuficha, lakini tumewahi kumpeleka mpaka kwa mganga huko Morogoro, lakini hakufanikiwa. Hapa pia amewahi kupelekwa mpaka ni Kibaha, alipopelekwa Chalinze kwa ajili ya kupewa dawa ya kutoa tu hiyo pombe anayokunywa kila siku. Amefukiwa mpaka akafukiwa kama kaburi. Lakini siku aliyotoka huko alimaliza wiki nzima. Ametoka siku hiyo, mimi nilikuwa niko Moshi. Lakini walivyofika nyumbani, walioko nyumbani wakanipigia simu, walikuwa tunamuitaga chuma cha Mjerumani kwa sababu ya tabia zake. Wakanipigia simu watoto wananiambia chuma cha Mjerumani kimeingia lakini kiko total. Nikamwambia si ametoka kupewa dawa? Akasema ndio hivyo, yani kimeingia hakifai, chuma cha Mjerumani kiko ndani. Baba naomba utusaidie. Nimehangaika na huyu kijana makanisa na makanisa, lakini nimemwambia hapa kama utafunguliwa hapa basi hata na mimi sintafunguliwa. Nilimwambia hivyo. Kakangu, kama utafunguliwa hapa hata mimi sintafunguliwa. Maana nimekutembeza makanisa na makanisa. Lakini naamini kutokana na mwanangu Bella amefunguliwa hapa, na wewe utafunguliwa madhabahu hii. Ila ndio hivyo, huwa kila akija anaogopa kunyosha hata mkono. Nikamwambia iko siku yako tu. Kwa kweli nashukuru Mungu kumkuta yuko hapa mbele.
This lady is talking about the history of the His brother, she says that that is his young brother.
Hakika naamini mwisho wa matatizo yake.
So she has been trying to narrate the story of this young man, the way he has been drunk and the way he has been visiting witch doctors, but in vain. He has never received his deliverance. He trusts this altar that will deliver him.
Amen. Songea hapa. Out! Kila roho yote ya madhabahu,
Every power of every altar,
natamka neema ya Bwana
we declare the power of God to leave him right now.
imwachie kuanzia leo. Nguvu ya giza na amuru ya madhabahu
Powers of darkness and powers of any altar,
na mtu mmoja huyu mwanamke naye alikuwa naye imekuwa chanzo cha uharibifu wake, Natamka uzima na akachukia hiyo roho ya pombe
and this lady who he was with, who has caused his destruction. We declare life and to resist that spirit of drunkenness and to come to an end.
ikawe ni mwisho Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ,
Natamka neema na uweza.
We declare power.
Amen.
Amen.
Shika hii nikakusaidia. Nenda.